Bado tupo na mwendelezo wa kuendelea kupeana mambo mbalimbali yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja katika dunia hii. Najua yapo yanayokushangaza, yatakayokuogopesha na mengine yanakufurahisha sana. Basi leo nataka nikupe jambo lingine ambalo najua litakushangaza sana kutoka huko India. Linamhusisha mwanaume mmoja mwenye wake 39, watoto 94, bila kusahau ana wajukuu 33. Mwanaume huyu anaitwa Ziona Chana, alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 1945 katika kijiji cha Mizoramu nchini India, na ndo mtu anayeongoza kwa sasa kuwa na familia kubwa zaidi duniani. Ziona Chana anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana kuona familia hii wanaoishi pamoja na nyumba wanaoishi ina vyumba 100. Yawezekana tunaweza kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hawa wake 39 wanaishije ndani ya nyumba moja iliyo na vyumba 100. Lakini ili kudumisha amani na upendo ndani ya familia hii, basi kuna taratibu na sheria ambazo wamejiwekea ndani ya familia hii, na kiongozi wa wake wote ni mke wake wa kwanza ambaye anaitwa Dhatianga, na huyu ndiye mwanamke anayegawa majukumu katika hii familia, huyu afanye hichi na nani afanye kile. Lakini yako mambo mengi ambayo yanaendelea kushangaza kwenye hii familia kuhusiana na swala la uandaaji wa chakula. Je, Ziona anaweza kumudu chakula cha kutosheleza kuwalisha familia yake yote? Basi isikie hii. Kila siku inakadiriwa kwamba kuku zaidi ya 30 wanachinjwa kwa ajili ya kitoweo na kilo 220 za mchele nazo huwa zinapikwa kila siku, bila kusahau hata kwenye upande wa viazi vinaandaliwa viazi kilo 132 ili viweze kuitosha familia hii. Na jambo lingine la kushangaza, wote wanajumuika pamoja na wanakula pamoja ukifika muda wa chakula. Lakini swala zima la kulala, Bwana Ziona ana vyumba viwili tu ambavyo huwa anashirikiana na wanawake wote kwa mzunguko zamu kwa zamu kila siku. Katika swala zima la kulala, Bwana Ziona ana vyumba viwili ambavyo anashirikiana na wake zake wote kwa mzunguko mpaka pale utakapokwisha, na wanawake wengine wanalala katika mabweni makubwa kama jumuiya. Lakini wake wapya wa Ziona, tunazungumzia wake wa mwisho mwisho kuolewa, ni wake ambao huwa wanalala karibu kabisa na vyumba viwili vya Ziona, wanakuwa karibu naye kwa ajili ya kumpeti peti na mambo mengine yaende sawa. Na kwa mujibu wa wake hawa walishawahi kuhojiwa na wakazungumza. Mmoja kati ya wake wa Ziona anaitwa Lin Kimin aliwahi kuhojiwa na kuzungumza kwamba wanajiona ni wake wenye furaha na wanajiona pia ni wanawake wapo katika ulimwengu mzuri zaidi katika kijiji hicho. Lakini kuna mke mwingine alishawahi kuzungumza kwamba familia hii ni familia yenye upendo sana na heshima, ndo maana mpaka leo wapo kwa mwanaume huyu. Lakini jambo lingine linaloshangaza kutoka kwa Ziona ni mchungaji na anaongoza dhehebu lake maalum ambalo linaruhusu wanachama wake kuwa na mke zaidi ya mmoja ambao wataweza kuwahudumia, na anahisi kuwa imekuwa ni kama baraka sasa kutoka kwa Mungu, maana wake wote aliopewa 39 ana uwezo kuwahudumia bila kuwa na tatizo lolote. Lakini kanisa lake lina wanachama zaidi ya 400 ambao huwa anawaongoza kila siku ya ibada, na wanachama wote wanaopatikana kwenye dhehebu hili ni wanamke zaidi ya mmoja. Lakini Ziona anaweza asiwe ni mtu wa kwanza ambaye anaweza akashikilia rekodi ya kuwa na familia kubwa. Historia ya dunia inaturudisha nyuma, inamzungumzia mtu mmoja kutoka Urusi anaitwa Fedo Vaseli, aliyezaliwa mwaka 1707 na alikuja kufariki mwaka 1782. Huyu ndo mtu ambaye inaaminika alibahatika kupata watoto wengi, lakini jambo la kustaajabisha kwa mtu huyu, watoto wote hao aliwapata kwa mke mmoja. Jumla ya watoto aliowapata walikuwa ni 69. Watoto 69 walipatikanaje? Mwanamke huyu alibahatika kujifungua watoto mapacha wawili mara 16, na hiyo ikawa haitoshi, akaja akajifungua watoto mapacha watatu mara saba, na hiyo tena ikaongezeka kwa wakati mwingine, akaja akajifungua watoto mapacha wanne mara nne, na ukijumlisha idadi yake wanapatikana watoto 69. Na baada ya hapo mwanamke huyu alipoteza maisha, lakini hakuna taarifa yoyote.
Inayozungumzia sababu ya kifo cha mwanamama huyu ama tarehe aliyokufa mwanamke huyu. Kwa hiyo tumeona Ziona sio mtu pekee ambaye amebahatika kuwa na familia kubwa, kumbe wapo watu wengi duniani ambao wanaingia katika hesabu ya kuwa na familia kubwa. Lakini tofauti ya Ziona kutoka India, yeye inashikiliwa na rekodi kwa sababu ana wake wengi, na kuwa na wake wengi ndio iliyopelekea kupata watoto wengi pamoja na wajukuu wengi.